Moja kati ya marappers ambao watu wengi wanawakubali kinoma noma ni Kendrick Lamar, ambaye yeye amekuwa ni moja kati ya marappers ambao wanaandika kwa hisia kali sana. Anakuwa anachelewa sana kutoa ngoma, lakini akitoa ngoma basi inakuwa ni ngoma ambayo imebeba ujumbe, inawezekano ya kusikitisha, lakini pia ujumbe wa kufanya watu endelee kuenjoy. Na nikizungumzia hivyo nadhani utakuwa unanielewa vizuri. Kendrick Lamar amekuwa ni mtu ambaye anatoa ngoma kwa utaratibu wake, yani hatoi tu ngoma kwa sababu anatakiwa kutoa ngoma. Anaweza akakata miaka 4. Tunakumbuka last time alikaa miaka 4 ndio amekuja kutoa ngoma, na hii ngoma ambayo ameitoa ambayo ni The Heart 5 imeweza kuchukua tuzo za mbili za Grammy, ambayo ya kwanza ni tuzo ya Best Rap Performance na tuzo ya pili ni Best Rap Song kwa mwaka 2023. Usiku wa kuamkia leo tuzo ya kwake Kendrick Lamar iliweza kutolewa kupitia ngoma yake hiyo ya The Heart 5 na imeweza kubeba tuzo hizo hapo. Nadhani utakuwa unaelewa vizuri nikisema Kendrick Lamar ni mtu ambaye anafanya mziki kwa mpangilio, lakini pia akitoa ngoma basi unajua kabisa hii ni ngoma. Imagine rappers wangapi wametoa ngoma kwa mwaka 2022, lakini Kendrick Lamar amekuja na comeback, ametoa ngoma chache na tuzo ndo hii hapa ameweza kuchukua kupitia ngoma yake ya The Heart 5 na amebeba tuzo mbili za Grammy. Hii inabaki kuwa rekodi ya rapper bora zaidi kuwahi kutokea katika mziki wa hip hop nchini Marekani. Mimi naitwa Lee CK, Bongo Plus TV. Hakikisha umesubscribe kwa kukuletea habari zote za kiburudani. Hakikisha pia umeturn notification ili wa kwanza kupata taarifa kila anapoachia video mpya kwenye page yetu na YouTube channel yetu ya Bongo Plus TV. Thank you for your time. Mimi naitwa Lee CK.